Naitwa Isaac Kanyankole, karibu katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Leo nimekusogezea njia za kumpa mwanaume raha wakati ukiwa katika ndoa. Ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini ili kufahamu wewe mwanamke au wewe dada unayesikiza ambao uko katika mahusiano, ili kufahamu ni njia gani ambazo unaweza kumpa mwanaume raha mkiwa katika mahusiano au mkiwa katika ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi watu wengi hususan wanawake au mabinti ambao katika mahusiano wanashindwa kufahamu ni njia gani ambazo wanaweza kuzitumia ili mwanaume aweze kupata raha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza ili uweze kufahamu ni njia gani ambazo unaweza kuzitumia ili mwanamume aweze kupata raha muwapo katika mahusiano au katika ndoa. Njia ya kwanza, kumbusu kila wakati. Jitahidi wewe mwanamke unayesikiliza au unayetazama, jitahidi unambusu mwanaume kila wakati, kwa sababu mwanaume unapombusu kila wakati anakuwa anapata furaha zaidi. Haijalishi yeye hapendi, lakini jitahidi wewe mwanaume, mwanamke unayesikiliza ambao upo katika ndoa au ambao katika mahusiano, ni vizuri zaidi kama unataka kumpa mwanaume furaha, basi ni vema zaidi ukawa unambusu kila wakati. Akiwa ana tatizo unambusu, unakuwa unambusu, akitoka kazini unambusu. Ni sehemu mojawapo ambayo itamfanya mwanaume kuwa na furaha kila wakati. Hata akiwa kazini atakuwa anatamani kukuona kila wakati ili uweze kumpa busu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa mwanaume unapombusu kila wakati anakuwa anakupenda sana na pia anakuwa na furaha kila wakati. Ni vizuri zaidi kufahamu kuwa hiyo ni njia ya kwanza ambayo inaweza kumfanya mwanaume akawa na furaha kila wakati. Njia ya pili, kumpapasa katika sehemu ambazo zinaleta hisia zaidi au ambazo zina nyege zaidi. Baadhi ya watu wengi hawafahamu kuwa ni kuna sehemu ambazo zinaleta nyege zaidi. Unakuta wanawake ambao wanaamini kuwa mwanaume yeye ndiye anapaswa afanye kazi ya kumpapasa mwanamke. Hapana. Ifahamike kuwa mwanaume pia na yeye ana sehemu ambazo ukimpapasa tu anatabasamu, anacheka na mwisho wa siku mnaweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa sehemu hizo ni sehemu mojawapo ambayo ni kifua, chuchu ya mwanaume, sikio, ni sehemu ambazo ukiwa unampapasa mwanaume anakuwa anapata furaha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe mwanamke unayesikiliza au wewe binti ambaye unasikiliza huko katika mahusiano, ni vyema zaidi ukawa unampapasa mwanaume katika sehemu ambazo zina nyege zaidi au ambazo zina ugodi zaidi, ili mwanaume aweze kuwa na furaha zaidi na zaidi, anakuwa na kila wakati. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa njia mojawapo ya kuweza kumfariji mwanaume au kumchekesha mwanaume ni kumpapasa katika sehemu ambazo zina hisia zaidi. Pia njia nyingine, kumkatikia mauno kitandani. Baadhi ya watu wengi, wanawake wengi wanaamini kuwa mwanaume ni kuingiza uume na kufanya tendo la ndoa na mwisho wa siku akimaliza haja zake basi. Ifahamike wazi kuwa mwanaume anapata furaha au anapata faraja mwanamke anapokata mauno kitandani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe mwanamke unasikiliza, usipokuwa mtundu kitandani, basi fahamu kuwa kuna watu ambao wanamteka mwanaume kwa kukata mauno kitandani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unasikiliza wewe mwanamke ambao uko katika ndoa, ni vyema zaidi ukawa unakata mauno kitandani ili uweze kumpagawisha mwanaume na mwanaume akapagawa zaidi kwa kukata mauno. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo au fursa mojawapo ambayo unaweza kuipata wewe mwanamke kuwa unapomkatikia mwanaume kitandani anakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa ukata mauno kitandani ili uweze kumfariji mwanaume na mwanaume aweze kupata raha mnapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kata mauno kana kwamba una mifupa, yaani kata wewe. Kata ili mwanaume apagawe na asiweze kutoka nje ya ndoa. Ndoa nyingi zimevunjika ni kwa sababu ya wanawake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe mwanamke unasikiliza, usiwe mzembe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kata mauno ili uweze kumpagawisha mwanaume na mwanaume asiweze kutoka nje ya ndoa. Pia jambo lingine au njia nyingine, utundu wa kitandani. Baadhi ya wanawake wengi wanafahamu kuwa mwanaume yeye ndio anapaswa afanye kazi ya kumpapasa mwanamke. Hapana, mwanamke na yeye anapaswa ampapase mwanaume ili uwe mtundu kitandani. Fanya hivyo ili uweze kumpagawisha mwanaume. Na mwanaume pia unapokuwa unampapasa mwanamke, unapokuwa unampapasa mwanaume, mwanamume anakuwa anapata faraja zaidi. Na mwisho wa siku anakuwa anakutamani kila wakati ili uweze kufanyisha utundu wako, na haiwezi kutokea siku ya siku ndoa yako ikavunjika kwa sababu unaonekana wewe ni mtundu katika tendo la ndoa. Kwa hiyo jitahidi unapokuwa katika faragha unakuwa mtundu katika kumpapasa mwanaume, kumwandaa mwanaume. Sio kwamba yeye mwanaume yeye akuandae, pana. Wewe unakuwa unampapasa mwanaume, nyote mnakuwa mnapapasana ili nyote muweze kupata faraja zaidi. Na mwanaume anafurahia mwanamke ambaye anampapasa mwanamke, yani mwanamke anayempapasa mwanaume, mwanamke anaonekana yeye ni mtundu kitandani na mwanaume anapata raha zaidi mwanamke anapompapasa mwanaume. Fanya hivyo ili ndoa yako iweze kudumu au mahusiano yako iweze kudumu zaidi na zaidi.
Na hakikisha unapokuwa unampapasa mwanaume anakuwa na tabasamu, anacheka, anakutajia vitu vingi, anaweza kukuahidi kuwa atakujengea nyumba ili hali anaweza kuwa anapanga, anaweza kuahidia kuwa atakununulia gari ili hali ana gari la milioni 2, lakini yeye akakutajia milioni 50. Ni kwa sababu unakuwa unampa faraja wakati unapokuwa unampapasa. Fanya hivyo ili uweze kufanya mwanaume asiweze kutoka nje ya ndoa. Pia jambo lingine, kumfariji pale anapokwazika. Baadhi ya wanawake ambao katika mahusiano au katika ndoa, wengi wao hawajui kusoma wanaume. Unakuta mwanaume ametoka kazini au ametoka katika mihangaiko yake, lakini kule amekwazika. Kwa hiyo unakuta akirudi nyumbani, unakuta mwanamke naye anajifanya yuko busy na shughuli za nyumbani. Ifahamike basi wewe mwanamke unakuwa unakosea sana. Mwanaume anapotoka kazini au katika mihangaiko yake akiwa amekwazika, basi ni vizuri zaidi ukamfariji, ukampa maneno matamu kuwa usinune, maisha yako hivi. Yaani unampa maneno fulani matamu, ikiwezekana unampikia chakula kizuri, unamtengea, unamuosha hiyo siku. Ni sehemu mojawapo ya kumfariji mwanaume akawa na furaha siku zote, na pia anakuwa na kutamani kila wakati, hata kama kazini umemfukuza au mambo hayaendi vizuri, kwa sababu sio kila mmoja ameajiriwa. Kuna mwingine amejiajiri, lakini mambo yake inaweza kuwa ameenda vibaya, lakini akirudi nyumbani akikuta mambo yako safi, unamfariji, basi atakuwa anatamani kuwa na wewe kila wakati, ili mwisho wa siku uweze kumfariji zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufuata hizi njia ambazo nimezungumza, njia za kumpa mwanaume furaha wakati wote mnapokuwa katika mahusiano au mnapokuwa katika ndoa. Kwa hiyo fuata haya mambo ili mwisho wa siku uweze kunusuru mahusiano yako.